Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa letu kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wajawazito Mwenyezi Mungu awasalimu salama, wazae salama salimini, ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawayaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kusikilizana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao ziwe zenye kupatana. Na wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na watu wengine, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa mema kama haya wayafanyao. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na atupe kunufaika, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tuko katika masala kuelezea saumu na hukumu zake. Yana tumeelezea aina za saumu, kuwa saumu ziko aina tofauti tofauti. Kuna saumu ambazo kwamba zakaririka kila mwaka, yani kwa kila wiki zapatikana Jumatatu na Alhamisi. Kuna na saumu ambazo kwamba zapatikana kwa mwezi mara moja, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Kuna na za saumu kwa mwaka yapatikana mara moja, saumu ya Arafa, saumu ya Ashura, saumu ya Tasua, saumu ya sita. Hizi ni saumu za sunna yana tulizozielezea. Tukaingia katika kuelezea nguzo za saumu, tukanena ni mbili. Ya kwanza ni kutiania na ya pili ni kujizuilia na kila ambacho kwamba chenye kubatilisha saumu. Tulisahau kuelezea kuwa nia saumu ikiwa ni ya faradhi, nia ni lazima usiku. Na yana tulizungumzia kwamba katika madhhabi ya Imam Shafi'i ni lazima kunuilia kila siku utie nia yake, kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man lam yubayyiti siyama fala sawma laha, asolazania hana saumu. Na tukafahamisha kuwa maksudiwa ya nia ni kuwa wewe usilale usiku ila na wewe azma yako kuwa kesho utafunga, au isikupitikie kuwa mimi kesho sifungi. Lakini haimaanishi, nataka ifahamike vizuri, swaumu hutofautiana na swala katika masala ya taaliq. Kwenye swala ukiwa waswali wewe msubiri mtu, ukawa waswali ukasema akija, uko ndani ya swala, akija nitaivunda swala, huvundika hapo hapo. Tuko akija nitavunda kisha nitaswali baadaye. Ile kusema akija nitavunda yenyewe swala ishavundika. Kwenye swaumu ukisema nitafunga lakini fulani akija ikiwa hakufunga na mimi sitofunga, haifunguki mpaka ufungue. Saumu haifunguki kwa nia. Saumu hufungika kwa nia lakini haifunguki kwa nia, kinyume na swala. Swala ukisema tu watamvunde baadaye nitaswali, huyavunda ishavundika. Uko pale pale, mvunde nsivunde, ishavundika. Saumu mpaka ufanye lenye kuvunda ndio itavundika ile saumu. Kadhalika Umenena mi kesho sifungi, lakini ukaamka kabla alfajiri ukanena yani afadhali nifunge, haina neno, haina neno. Almuhimu kabla ya alfajiri haijatokea ukajadidisha nia, haina neno. Kadhalika umetia nia mathalan magharibi, kisha ukenda ukalala na mke wako, lazima utie tena nia? La, tosha nia ile ile. Lala naye mara kwanza, mara pili, mara tatu, hazibadilishi zile nia, hazibatilishi. Maadamu ushatia nia, haimaanishi ukenda kufanya jambo ambalo kwamba lau ungelilifanya wakati wa mtana lingevunda swaumu. Haivundi nia ya swaumu. Nia ya swaumu iko strong sana, ina nguvu sana. Au mtu akanena mimi sifungi kesho. Je, kwa mazungumzo kama haya ndio hafai tena? La, afaa kuibatilisha. Amenena sifungi kesho, hata akanena nikifunga na isiswihi. Mathalan mtu akanena au bwana kesho hufungi? Sifungi. Bwana wewe usije ukafunga kisha nimekwambia sifungi, na nikifunga na isiswihi. Akifunga itaswihi? Si amenena haswa na nikifunga saumu yangu isiswihi. Akifunga itaswihi. Kutakabaliwa ni tofauti. Tulizungumza jana, kuna tofauti kuswihi na kuna tofauti kutakabaliwa. Kama mtu akija akaswali kwa nguzo zake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutamwambia swala hii ni umeiswali imeswihi, lakini kutakabaliwa hatujui, kwa sababu hatujui moyo wako umeswali kwa lengo gani, kwa madhumuni gani, kwa nia gani. Kwa hiyo tutakwambia saumu, hata ukisema mimi nikifunga isisihi saumu yangu, ukifunga kwa namna itakiwavyo itakuwa imesihi. Ama nia ikiwa ni ya sunna, waweza kutia nia hata asubuhi. Mathalan, ulikuwa huna azma ya kufunga Jumatatu, asubuhi ukiamka ukasema mi leo nitaka nifunge. Tutakuuliza suala, ushawahi kula? Asijala. Jua lishapinduka? Bado. Endelea. Kwa nini tukazungumza namna hii? Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuya nyumbani kwake akauliza, hal min shay'in, chai iko? Kwa lugha ya sasa, chai iko? Mke wake akamjibu akamwambia hakuna chochote hiyo, kukavu. Mtume swalla sallam hakushindana, aliwaambia idhan fa ana saim, kama hakuna basi mimi nimefunga. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ingekuwa mimi na wewe niye na nyinyi hamkupika, mwayua mimi siala. Mambo gani sasa hayo? Tumepangiana nini sasa? Sasa ulikuwa unataka mimi hakuna chochote ya Rasulullah, idhan fa ana saim, hakuna, mmefunga. Angalia mwanzo adabu ya kuwa wewe ukenda kwako usiwe hey, kumezidi nini leo? Mbona mambo yameanza kubadilika hapa nyumbani? Mbona huona mezani hakuna chochote? La, hata kama nyumbani ni kwako, ulizia hal min shay'in, jamanini, kuna chochote? Kumeandaliwa chochote? Hakukuandaliwa. Yo sikusikia vizuri, yo mmeshikwa na mshipa, yo mmeingiwa na mneni, basi watani mimi nende hoteli nkale na nyinyi niwaeteni. Sio mende hoteli nkale nyinyi mtajipanga. Haitakiwi namna hiyo. Mimi nenda hoteli na nyinyi mwataka nini niwaletee? Huu ndio hii muamala alikuwa atufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nia ya sunna waweza kunuilia kabla ya kuadhiniwa dhuhuri, waweza, muhimu we hujala tu. Kadhalika katika masala ambayo kwamba ni muhimu katika kufunga ni kuhakikisha wewe hukula kabla ya alfajiri. Wakati unapokula, kula kwa uhakika, uyue kwamba bado alfajiri, haswa sisi siku za mivua hizi waweza kuona bado kizaa, kumbe na watu wameshaswali msikitini, au sio? Sasa lao mtu akala Kudhania kwamba bado ni usiku. Baada ya kula ikatabaia ni kwamba yeye amekula ni alfajiri, au akala kudhania magharibi imeshaadhiniwa. Baada ya kula ikatabaia ni kwamba amemaliza kula mwenyewe, hueta dua ya kufungua mwadhini, usikia Allahu akbar, mimi nimekula magharibi bado, na huku amekula yeye akaona alfajiri bado. Akimaliza kula usikia mtu ugonga, nani, mbona hatukukuona hiyo msikitini? Kwani kushaswaliwa hivi? Ni leo. Kumbe ndo handa kumaliza kula. Tutamwambia saumu yako haikusihi, sababu ni lazima ule kabla ya ule na kuwa na hakika kwamba wakati wafaa wewe kula. Sasa amekula kwa kudhania, mtu amekula kwa kudhania, kisha amekula kwamba alfajiri bado, kisha asiyue alikula alfajiri au alikula kabla ya alfajiri, lakini alipokula dhana yake yamwambia alfajiri bado. Haya masala nataka tufahamu vizuri hapa. Wewe umekula kabla ya alfajiri, lakini wakati wewe wala dhana yako ya kwambia bado alfajiri, baadaye hukujua kwamba ilikuwa ni kweli bado alfajiri au tayari imeingia, saumu yako itasihi. Tumefahamu hapa? Kula kwake ni kwa kudhania, hana hakika, lakini dhana ambayo kwamba imeghilibu. Kwa hiyo Kiarabu kuna kitu huitwa maratibul ilmi. Mtu kujua kitu kuna daraja nne hupitia hizi. Wewe kukijua kitu chochote lazima upitie moja katika daraja nne. Daraja ya kwanza ni yaqini. Yaqini ni ile ambaye kwamba haizungukiwi na shaka ndani yake. Ni kama wewe ulioko hapa msikitini una yaqini kwamba Izudini huyu huzungumza, una shaka hilo? Hii ni yaqini. Shaka tajwizu ahadu amraini ihdahuma arjahu min al-akhar, ni kuwezekana moja katika mawili, lakini moja lina nguvu zaidi kushinda lingine. Hii ni dhanna, yaitwa dhanna. Dhanna sisi Kiswahili dhana na shaka sawa sawa. Mimi dhania, hata mimi nina shaka na yeye, yeye atakujibu. Lakini Kiarabu dhanna ina nguvu kushinda shaka. Dhanna ni tajwizu ahadi amrini, ni kuwezesha moya katika mambo mawili, ni yeye au si yeye. Mimi naona ni yeye, manake hiyo sauti ndiyo ile ile, lakini hana hakika. Moja ina nguvu, yani 75% ndo dhana. Shaka ni tajwizu ahadu amraini la maziyata li ahadihima ala al-akhar, hakuna tofauti ya hili kuliko lile lingine. Yawezekana ndiye, inawezekana siye, lakini sana sina cha sana. Yote mawili yawezekana, sawa kwa sawa, nusu kwa nusu. Hii ndio yaitwa ni nini? Shaka. Kwa hiyo shaka ni daraja ya chini kuliko nini? Dhana. Dhana ina daraja ya juu zaidi, ni 75%. Shaka ni 50%. Kisha kuna kitu chaitwa waham, ni kutuhumu tu. Kutuhumu ni 25%, yani aghlabia lile jambo kuwa ndivyo au kuwa sivyo ni nisba dhaila, ni nisba chache, 25%. Nimemwona mtu kama yeye, lakini haiwezekani kuwa ni yeye, haiwezekani. Ile unena ametuhumu. Sasa ikiwa amekula kwa dhana, tufahamiane, amekula kwa dhana, manake kuna kitu ambacho kwamba kimemfanya mpaka aweze kunena alfajiri bado, lakini dhana ile haikutabayani baada yake, yani hakuyua uhakika wenyewe. Akijua uhakika ni ule uhakika aliojua, kama tulivyoelezea mwanzo, umekula kwa kudhania kwamba alfajiri bado. Baada ya kula usikia mtu kuongea kwambia mbona hatukukuona msikitini, dhana yako imebainika kwamba ilikuwa ni nini? Ni makosa, au sio? Hapa bila shaka swaumu hakuna. La, mimi nimekula Na baada ya kula sikupata mwenye kunitanabahisha, sikuyua nimekula ndani ya wakati au nimekula kabla ya wakati, tutakwambia saumu yako imesihi. Haya, sasa tuye magharibi, tuye magharibi. Umefungua mwadhini kwa kudhania kuwa wakati tayari, ai, hakuna taa, huna saa nyumbani, umeona giza tu, huyui la mvua, huyui la magharibi. Wewe umekula, huna uhakika, haifai saumu, lazima uilipe, ila ukila baada ya kuwa una yakini. Haiwezekani kwamba mpaka sasa kuanzia ni swala alasiri mpaka sasa magharibi haiadhiniwa, haiwezekani, hapo itasihi. Lakini kula kwa kubahatisha tu, hata ikiwa haikukubainikia, tutakwambia ilikuwa hufai kula ila baada ya kuwa na yakini. Katika kula wakati wa magharibi hufai kula ila kwa yakini. Sasa kuna tofauti gani? Ehe, tofauti ni kuwa huku alfajiri ulipokula kwa kuwa na dhana, tutakwambia al-asl ni kubakia ule usultani llail mpaka ikutabayan. Asili ni kubakia ule ufalume wa usiku mpaka ikubainikie kwamba hauko tena, au sio? Kwa sababu usiku ulikuwa wewe ni wakati wa kufaa kufanya nini? Kula. Kwa hiyo hatukwambii usile mpaka baada ya kupata uhakika kuwa sasa haifai kula. Kwa hiyo ndo tukakusailishia kula. Na hapa magharibi ni kwamba asili ni kubakia ule ufalume wa mtana, na mtana kwamba haifai kufanya nini? Kula. Kwa hiyo wewe hufai kula mpaka baada ya kuwa una hakika sasa kwamba mtana umefanya nini? Umemalizika kwa hakika, kwa yakini. Kwa hiyo unapokula si kwa yakini, haisihi saumu yako. Tumefahamu hapa. Kadhalika katika masala ambayo kwamba ni muhimu tuyafahamu ni kufanya haraka kufuturu, yani kufungua mwadhini. Lakini haraka hii ni isitupelekee, isikupekee uifuturie bila ya uhakika. Lakini yusannu ta'jilu lfitri inda tayakkunil ghurub, ni sunna kufanya haraka kufungua mwadhini wakati ukiwa una hakika kuwa jua limeshazama. Ukishakuwa na hakika, si sunna tena useme ngojea tena tuipe dakika mbili. Kila ukichelewa wakhalifu sunna. Kule kufuturu haraka ni sunna. Lakini jamanini, Ramadhani wengi wafungao wakifungua mwadhini hawapigi bismillahi, wakifungua mwadhini hawaujibu mwadhini. Hatukuambiwa kwamba ni sunna Ramadhani kutojibu mwadhini. La, jibu mwadhini. Huku futuru, hukujibu mwadhini, hukufungua mwadhini, hukujibu mwadhini. Na waadhini wa magharibi huwa ndio mbio zaidi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe sio kafanya kiswa cha ule mmoja. Kuna bwana mmoja alikuwa akiadhini Ramadhani, kila akiadhini akimaliza akia jamaa washamaliza kila kitu. Mbona jamaa wahuni namna hii hawaniekei na mimi? Siku hiyo aliamua tu akashika spika, Allahu akbar mara mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili. Aliona manake mimi hizi kuzitaya zote ndo zinicheleweshao kakosa. Hayya ala sala mara mbili, hayya ala fala mara mbili, Allahu akbar mara mbili, la ilaha illa Allah. Ule ngoja niwafupilizie hiyo. Ni wauni kama nini unikosesha. La, ukiona ufanya nini we, maana kwenda kuadhini kwamba wakati nini tayari mwanzo kula wewe, keti ule, ukimaliza ndo waadhinie wao. Sasa si wao kufanyia unyama, wao hawakukosesha wewe kula, mwanzo kula wewe, tukua zako wende ukale, ukimaliza ndo waadhinie wao. Kwa hiyo ni sunna taajilul fitr, lakini sunna kama hii piga bismillahi, na ni sunna kufungua kwa tende, na sunna zile tende ule kwa witri.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa kila ile tende hashiki ile koko kwa mkono ule ambao hula. Angalia adabu za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao yeye mate yake watu wayapenda. Mate ya Mtume masahaba walikiyapigania. Ule Mkureishi wakati wa Sulhul Hudaybiyah aliporudi, kina Abu Sufiani wakawamuuliza, hebu tusifie huko umekwenda kuyaona mambo namna gani? Akaambia, sikilizeni, mimi wallahi nimekwenda nikawaona Kisra katika ufalume wake, mfalme wa Rome. Nimekwenda kwa Kaisar nikaona ufalume wake, yani mfalme wa Sham. Nimekwenda kwa Najashi mfalme wa Habasha nikaona ufalume wake. Nimeenda sijui kwa nani kwa nani nikawaona wafalume na wale raia wao nchi tofauti tofauti. Lakini wallahi, Makureshi walikiapa kwa wallahi, wallahi siyaona mtu atukuzwaye na watu wake kama Muhammad, masahaba wa Muhammad wanavyomtukuza Muhammad. Hatupi mate ile yale mate huanguka kwenye kitanga cha mkono wa mtu. Anapotawadha kila mmoja hukinga yale maji ayataka yeye kuyanwa. Na ni mahaba, hawalazimishwi. Kwa hiyo masahaba walikipenda mate yake, lakini yeye alikiwaonesha ustaarabu. Akila ile tende haitukui kwa mkono ule, atakula tena hula kisha huiweka namna hii. Umeona, akila ile koko iwekea upande huu, kisha akaiweka chini, hata hashiki. Sio wewe sangine hula kumiba ukatekura takura kisha ukala na wendani wako. Tunga ustaarabu. Na ndio ona Mtume swalla sallam alimfundisha ustaarabu Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, akamwambia ya ghulam samillaha, mwanzo piga bismillah, wakul biyaminika, ukila kula mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, kula kile kilokuwekelea wewe, usile huku na huku na huku. Haipendezi mtu kula huku na huku. Kuna watu wengine wakila hiyo angalia, au afutue tini angalie kuna tende nzuri zaidi. Kula kile kilokudhihirikia. Kwa hiyo piga bismillahi, muombe Mwenyezi Mungu akubarikie katika kile chakula, ufungue mwadhini na tende. Ikiwa una sukari hufai zitu za tamu, fungua na mai ya kunywa. Mtume swalla sallam atuambia fa in lam yajid tamran fa ala ma'in fa innahu tahurun, ikiwa hakupata tende uzuri ni maji, kwa sababu mai ni tahara. Katika hadithi nyingine, hasa hasawati min alma, atapiga matama fulani ya maji. Na si uzuri kutumia hizi zinywaji za sukari, soda soda wakati wa kufungua mwadhini si uzuri. Wakati wewe ukiwa umefunga, ile figo hukauka, huwa haijanwa maji. Sasa wakati ukifungua ukanwa kinywaji cha tamu tamu ya kutengezwa, henda ukaisababishia figo ikafanya kazi zaidi ya uwezo wake, ni mara moja kuweza kuilepua. Henda ukaifanyisha figo ni kama kile chuma kiloshika moto, badala ukiweke kipoe ukakitia kwenye mai, umekilazimisha kupoa kwa haraka sana. Kuna zuma zingine huweza kulepuka, ndio figo za binadamu. Wengi hupata matatizo ya figo ni kwa kukosa mpangilio fulani uliowekwa katika nidhamu ya kula. Taka unwe maji ambayo kwamba ni ya wastani, si maji baridi. Kwanza maji baridi hayana siha, la yurwi, hayaondoshi kiu, huburudisha koo tu. Lakini wewe angalia anwae maji baridi, baada muda kidogo atakwambia tena, hebu nipe tena maji. We handa kunwa maji, alikuwa sijashiba. Mbona pale hukuongeza? Kwa sababu pale koo yake imeshiba, lakini kibofu hakijatosheka. Lakini ukinwa maji ya kawaida, jitahidi kila ukiweza kunwa maji ambayo kwamba hayatoki frijini ni bora. Tukua kama ni mtungi, weka maji, atakuwa baridi yake ni mzuri. Au kirba, huko hakuna kirba. Kirba ni ile nyato ya mnyama, hufungwa karibu ya dirisha, sehemu kuna upepo, maji yakawa baridi, baridi ya kiasili, ukanwa hayatoweza kuletea madhara. Kwa hiyo sunna ni kula kitu cha tamu. Tende ni muhimu zaidi.
Kadhalika ikiwa huwezi, hukupata tende na wewe waweza, huna maradhi ya sukari, pata badali yake kitu chochote cha tamu ule. Ikiwa hakuna kitu cha tamu ni maji. Ikiwa hakuna mai, sasa wewe kula chochote, lakini hela taratibu. Usiende ukala ukavuta sigara, huyafungua mwadhini, wewe fungua kuadhiniwa tu. La haula wala quwata illa billah. Hawe ndio wanavute bangi haswa. Nasallallahu salama wa afya. Mwenyezi Mungu awaafu wenye matatizo kama haya. Kadhalika ni sunna katika wakati wa kufungua mwadhini kuweta dua. Kuna dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiileta, na hii ndio imeafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotwambia katika hadithi kwamba wakati wa mtu anaofungua mwadhini dua yake huwa ni mustajabu. Si wengi wamuombao Mwenyezi Mungu wakati kama hunu. Kila mmoja mashikio yamesimama katika kula. Hunu ni wakati muhimu sana umuombe Mwenyezi Mungu. Una haja yako, shika ile tende yako. Na ni uzuri ukithirisha istighfari kabla ya jua kuzama, kabla vile wewe wasubiri mwadhini. Astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, uchache mara 27. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia mwenye kumstaghfiru Mwenyezi Mungu kabla ya jua kuzama mara 27 kila siku, hoyo huwa ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kuwaruzuku waja riziki. Sasa ikiwa yeye huwa ni sababu ya wengine kuruzukiwa, je wewe? Mara 27 tu kabla jua haliyazama mpaka ile magharibi ikizama, na wewe umemaliza 27. Wakati muhimu sana. Au ulete wakati utakaokubakia utaleta zile istighfari ambazo kwamba tutazielezea. Dua ambayo kwamba yatakiwa kwa mwenye kufuturu ni hii iliyopokewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala. Alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira li. Hii ni hadithi ambayo kwamba moja imepokewa na Abi Daudi na nyingine imepokewa na Ibn Sunni. Hizi ni hadithi mbili Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba dua hizi mbili. Ya kwanza, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala. Alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira li. Nzuri, kila wakati ukifungua mwadhini wewe lete dua kama hii. Ni dua ambayo kwamba imekusanya maneno muhimu sana. Kadhalika baada ya kuleta dua hii, muombe Mwenyezi Mungu ulitakalo, huwa ni makbuli. Muombe ulitakalo, Mwenyezi Mungu hukutakabalia. Kadhalika yatakiwa tujitahidi kufuturisha wenzetu. Kila mmoja afuturishe kwa uwezo anaoweza. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kila mmoja aitolee kwa namna aitakiwao, kwa sababu katika kufuturisha kuna thawabu kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mwenye kumfuturisha alofunga, Mwenyezi Mungu humpa mambo haya. Mwanzo huwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zako zote. Pili, huwa tahuri shingo yako na moto. Tatu, wewe utapata thawabu sawa sawa na ule aliyokuwa amefunga. Zile thawabu zake yeye aliyokuwa amefunga na wewe utazipata vile vile. Kama yeye saumu yake amepata 100% na wewe utapata 100% bonus. Si katika mashirika mengine huambiwa ukimsajili mtu utapata nini? Au sio?
Ukileta mteja na wewe utapata bonus, si ndio? Kwa kile percentage atakao kununua, akinunua mali ya 100,000 utapata kama ni 10% utapata 10,000, si ndio? Akinunua mali ya 1,000,000 utapata laki nzima, au sio? Basi ndio swaumu. Haya wameyatukua humu humu katika zitabu za Uislamu, kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kufanya jambo hili na mimi nitampa percentage yake. We mfuturishe mwendani wako na wewe utapata thawabu. Miskini masikitiko kwamba kuna watu wengine wake zao ndo huwahimiza, bwana fanya bidii ukia uye na mmoya ngao ufuturu na yeye, usiye ukafuturu peke yako. Mke tena yeye, bwana mimi bwana mambo ya kula kula na watu sipendi. Basi mfuturishe yeye usile, akitoka na wewe ule. Mfuturishe na yeye wewe usile, akitoka wewe ule. Kufuturisha kuna thawabu kubwa. Natafuta ambaye kwamba wamuona huyu ana haja. Usimtukue mtu wewe umemtukua yeye hata hana raha, ana huzuni nini, kwamba yeye kwake ana chakula, nani atakila? Zengea wale ambao hawana mahala pa kufuturu. Mwambie bwana, yeo nataka tukimaliza hapa bwana, ukifungua mwadhini yeo fungua kidogo tu, usifungue sana, sababu nataka uende ukafuturu na mimi nyumbani. Sio zenge mtu hata akifuturu chapati moja ameshashiba. Zengea mtu akufuturu ataka chapati 8 9 namna hii, hakupe thawabu kweli kweli. Kuna watu wengine hualika watu ambao hawawezi kula. Kama wataka kweli kupata thawabu, alika watu ambao kwamba sawa sawa waweze kula. Alika kama yule bwana mmoja, siku moja aliiliwa na mgeni, akimwetea wali, ameinuka kwenda kutukua nyama, akia wali fu, ameweka nyama, akaenda kuongeza tena wali, akia nyama fu. Akamwambia ewe basi itabidi ameeta tena, ameeta wali yeye, ameona ule atasubiri, ule bwana akazimeza nyama zote. Akamwambia nyama pia zimekwisha, basi huu wali ngoja nikutukulie tena nyama. Akaenda akia wali fu, akiondoka mwambia bwana, sasa utanisamehe, kumekwisha, uko jikoni hakuna kitu. Ule akamwambia pole bwana, wajua mimi niko safarini, napita hapa nataka kumuona daktari na matatizo ya tumbo. Amuuliza utarudi lini? Siku mbili hivi. Akamwambia mimi kesho uondoka, hutonipata. Akamwambia wewe una maradhi ya tumbo, mambo ni hayo, ukiwa hilo tumbo lako limetibiwa, si utanila na mimi? Huyo ni mgonjwa, hula namna hiyo, angekuwa mzima. Lakini hao ndio watu wa kualikwa, hao ndio watu wa kukupa thawabu sawa sawa. Lakini mwalike mtu yuala kaimati mbili tatu ameshashiba, la, tafuta thawabu ya kisawa sawa. Au na ukamwekea uradi, bwana fulani, mi Ramadhani nzima nitakufuturu na mimi. Ya khair, ya khair. Wewe ukitaka uzuri pita hoteli. Hoteli ndio utamuiwa mtu ambaye hana mahala pa kufuturu, au sio? Kama alikuwa nako angekwenda hoteli. Sasa wewe pita hoteli mapema, ukimwona mtu bwana, mbona ingia hapa? Ah, mimi wanafuturu hapa kawaida. Haya, kuanzia leo usifuturu tena hapa, tuanze tu nyumbani. Kila siku futari yako nyumbani kwangu. Au ndia nzuri zaidi leo pia tumeitaja, mpe bwana hizi 3,000 zitakusaidia katika futari, au hizi 10,000 ni futari yako, au mtumie kwa M-Pesa, itakuwa tena ni umemfuturisha kwa siri, haisi kamwe alomfuturisha nani, au sio? Utapata thawabu zaidi. Man fattara saiman, mwenye kumfuturisha ambao amefunga, Mtume swalla sallam atuambia atapata thawabu gani? Ya kwanza, kana maghfiratan lidhunubihi, takuwa ni msamaha wa madhambi yake. Pili, wa kana lahu itqun minan nar, kule kumfuturisha shingo yake itatahuri na moto. Ya tatu, wa kana lahu min al-ajri mithlu ajri man fatarahu, na yeye atapata thawabu mfano wa thawabu za ule uliomfuturisha, vile vile utakuwa ukizipata. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, waman khaffafa ala mamlukihi, mwenye kumsaidia, mwenye kumpunguzia kazi mfanyikazi wake ndani ya Ramadhani, kana lahu itqun minan nar. Takiwa Waislamu Ramadhani wawapunguzie wafanyikazi kazi, Kama ilikuwa masaa uingia saa 2, waambie bwana kuanzia saa 4 tunajua usiku mwakesha, usiku hamlali vizuri, kwa hiyo duka tutafungua saa 4. Saa 4 mpaka saa 11 kuisha, hakuna tena mpaka saa 12. Ehe. Mtana wape nafasi wakasikilize darasa. Hebu wewe jalia Ramadhani si mwezi wa kufanya biashara na binadamu, ni mwezi wa kufanya biashara na Mola wako. Hebu jalia ate mtu ye mwenyewe awe hataki kufanya biashara na Mola, lakini wewe kama bosi umewasahilisha, ingawa hakuna mabosi, mabosi hawapendi madarasa. Tulioko hapa sote mwaajiriwa, lakini watasikia. Mkhafifishie kazi, sio Ramadhani ndio umemwongezea. La, man khaffafa ala mamlukihi, yoyote atakaye kumkhafifishia ule ambaye kwamba ni mamluki wake, ni mfanyikazi wake, ukamkhafifishia kazi ilikuwa ni haya. Ikiwa mwenye kumkhafifishia huwa ni sababu ya kuwatoa shingo huri. Je, mwenye kumpa livu, bwana Ramadhani nimekupa livu na mshahara wako hunu. Ya salam, ya salam, huyu ndio Muislamu kisawa sawa. Ramadhani hini wewe usiye kazini, nimekupa ofa, fanya ibada zako na mshahara wako kamili hunu kama kawaida. Huyu atakuwa ni kuingia peponi pamoja na mitume. Manake mwenye kumkhafifishia tu huwatwa shingo yake huri. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hiyo hiyo hadithi mambo manne twataka tuzidishe ndani ya Ramadhani. Fastakthiru fihi min arba'i khisalin, kithirisheni mambo manne. Haya mambo manne yani fanyeni sana. Akatwambia mambo mawili, la ghina ankuma, mambo mawili turudhuna bihima rabbakum, mwamridhisha Mola wenu kwa mambo hayo mawili. Haya mambo mawili nyinyi mkiyafanya huwa sababu ya kumridhisha Mola wenu. Wa khaslatani, na mambo mawili la ghina ankuma bihima, hamuna budi nayo, mwayahitajia sana nyinyi. Mawili kwa ajili ya kumridhisha Mungu, yani Mungu hufurahi kwa haya mambo mawili. Ni yapi mambo mawili ambayo wanaofurahi Mwenyezi Mungu? Asema tashhaduna an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, mushuhudilie la ilaha illa Allah na mulete istighfari. Ndipo pale ukaona sisi tukimaliza kuswali Ramadhani, kila baada ya swala usemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Haya ni mambo mawili Mtume atuambia tuamridhisha Mola wetu kwa haya mambo mawili. Tashhaduna an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, mwashtoa shahada, mwamshuhudilia kwamba hakuna mola afaao anayelazimu kuabudiwa kwa haki ila ni yeye, kisha mwamuomba msamaha. Na mambo mawili ambayo kwamba nyinyi hamuna budi nayo, tasaluna rabbakumul janna, mwamuomba Mola wenu pepo, watastaidhunahu minan nar, na mwajilinda kwake yeye na moto. Kisha tukasema baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata, mwamuomba pepo. Hapa tukisema nasaluka aljannata, manake twakuomba wewe pepo, wa naudhu bika minan nar, na twajilinda kwako wewe na moto. Haya hatuna budi, hakuna budi. Au kuna mtu hataki haitaki pepo, hataki kuepushwa na moto. Sasa atuambia kithirisheni. Na ndio sisi ilikuwa zamani madrasa ukiingia mwanzo ndio wimbo wa taifa uno. Hakuna wale vijana wa zamani waliosoma age yetu ila alikuwa wamehifadhi mpaka yeo wamehifadhi. Salim, umesahau? Ona, maana ilikuwa ni wimbo wa taifa, wimbo wa taifa za madrasa zetu. Ukiingia wewe ashhadu an la ilaha, utasikia haya mashahada, mashahada, ikiitwa mashahada, mmoja akitoa wengine wakipokea, mmoja akitoa wengine leo akiwa ni huyu, kesho atakuwa ni huyu. Kila siku ni dori ya mtu. Kisha hadithi nyingine, Nana Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno gani ya Rasulullah mimi nilinene sana katika Ramadhani? Akamwambia nena Allahumma innaka afuun Tuhibbul afwa fa'fu anna. Tukimaliza tutanena Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya salam. Unaona? Sasa hii ni kama ule mtu akwambie bizari kwenye bizari hueta harufu nzuri kwenye wali, na iliki hueta harufu nzuri. Umuuliza iliki ufaa kutia kwenye mtee? Ufaa. Na bizari nyembamba ufaa? Ufaa. Na nini tena ufaa? Akakwambia sijui na kitu gani ufaa. Sasa hizi zote ufaa, ukizitangamanisha ndo pale huwa pilau, au sio? Sasa hizi ni hadithi tofauti tofauti zimekusanywa, wanazuoni wakatukusanyia wakatuletea kwa pamoja, ikawa twaileta sasa kwa pamoja. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina wasamihna. Wajua maana wasamihna, tusamehe. Fima janaina, maana wengine hata hichi kilima hichi hawakiui. Wasamihna fima janaina, tusamehe kwa kila kosa tulolikosea, kwa kila tumo baya tulolituma, ndo maana yake. Kisha tumalizia sasa, ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab. Usisamehe tu sisi, sisi tuna na watu wametuzaa pia, na wao wasamehe. Kuna maneno tamu kama haya. Kuna watu wakisikia namna hii ukasirika. Sasa tutaimba e Mungu nguvu zetu, ona hii maneno tamu, maneno mazuri, maneno ya raha, maneno huleta burudani katika kifua. Na basi lazima muete kwa sauti moja. Wajua kuleta kitu kwa sauti kina faida mbili: kumfundisha asiyejua na kumkumbusha aliye sahau. Kitu chochote ukikizungumza kwa sauti, faida yake ni hizi mbili: kumfundisha. Wallahi vijana wa sasa hawajui mambo mengi kwa sababu hawayasikii. Weangalia vijana wa zamani, yani ningekwambia vijana wa zamani ni sisi, age yetu sote twajua kuanzia inna atainaka twaipata. Hakuna kijana hata kama alikimbia chuoni, lakini hiyo ataipata kwa sababu saa zote alikuwa khatimat alqurani alazim inna atainaka Allahu akbar, atashuka nayo. Au Yasini alikuwa ameizoea kila kukiwa na yambo Yasin wal Qurani alhakim. Kuna wazee hawakusoma, lakini hizi Yasini wamezipata kwa kuzisikia kila mahala. Lakini wayeo.com alokimbia madrasa hayafika tabaraka ndo hayawahi. Kuna watu, kuna vijana hawayawahi kuisikia Yasin. Ukimuuliza baada Yasin mbele yake, sijui. Lakini wewe tukua kijana yoyote kuanzia age yetu kwenda yu, awe na rasta hushinda pweza, mwandie Yasin atashuka nayo, kwa sababu ameisikia kuanzia ujanani mwake, ameisikia sana, ingawa atakuwa huyu aiponda ponda, lakini atakuwa aipata. Kwa nini aipate? Kwa sababu aliwahi kufanya nini? Kuisikia sana. Kwa hiyo kule kusoma kwa sauti saa ingine faida yake humkumbusha, humfundisha. Mwanzo humfundisha asiyejua. Leo watu vijana wengi ukimwambia baada ya swala ile dua, ni dua hii hakuna weza kuipinga. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Unaona hii baada ya swala, ashhadu an la ilaha la ilaha wata hii ni hizi mara tatu na hii mara nne. Barakallahu taala amin. Na mimi pia kuya msikiti wa Mombasa huu umekuwa hakuwetu dua. Sisi tulikuwa tumezoea baada ya kuswali siku zote wetu dua kwa pamoja. Mombasa kila mmoja ataka kinya kinya, kila misikiti ukiingia utafikiri watu wameteta. Lakini sisi amu mashallah tumezoea. Tabarakallah taala amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladhi. Hii ni dua Mtume sallallahu alayhi wasallam akieta. Hayy alqayyum wa atubu ilayh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah.
Ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Sote tulikiipata kwa sababu kila baada ya swala, kila msikiti ukieta, lakini siku hizi misikiti imeteta na dhikri. Watu pia na dhikri huteta nayo, kawa haitaki kwambia hey, kwa nini kuleta kwa sauti? Jamanini, sauti Mwenyezi Mungu amekataa kuinua katika mahala pamoja tu. Qur'ani yote mahala pamoja Mwenyezi Mungu amenena hapendi mtu kutoa sauti. Alinena la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli. Bas Mwenyezi Mungu hapendi kujihirisha sui min alqawli, neno baya. Neno baya usilitolee sauti. Bas jamanini, haya maneno haya mabaya, kumtaja Mwenyezi Mungu ni mbaya. Ha, lakini mtume hakueta. Haya mtume hakueta, sisi tupata madhambi tukieta? Yani sisi tuketi ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, tutapata madhambi? Yani kunena maneno haya sisi tukanena kwa sauti tutapata madhambi? Kama Mungu atatuandikia madhambi na tuandikie sana, lakini tutayanena maneno kama haya. Haya maneno tamu, maneno mazuri, maneno ya raha, maneno ya kuleta tumanina katika. Wallahi ilikuwa kwa wewe misikitini ukiingia utasikia raha vile watu wanavoleta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim. Kumetulia watu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Watu wote hueta, watu wote waiua, watu wote wamehifadhi nini, wamesikia kwa ndio hawayasoma. Na hizi ni hadithi, lakini yeo watukue vijana sasa mwambie hawayui, sababu hawasikii hata haya mashahada hawayasikii. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia tukithirishe ndani ya Ramadhani. Ukiwa ndiani we lete, ukiwa kazini lete, ukiwa sokoni lete, ukiwa jikoni lete, ukiwa sitting room lete, wewe utengeza kazi zako lete, ukiwa choni siete, au sio mpaka choni wewe uketizie choni. Ashhadu an la ilaha illa nena hiye ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasalu. Usikia mtu uko choni mwenyewe ushuka nao makini. Tukwambia choni zuilia mdomo katiti, ukitoka ete hakuna neno. Haya ni mambo Mtume swalla sallam ametaka tukithirishe kwa wingi. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yatakiwa Ramadhani, kuoga kabla ya alfajiri kwa mwenye janaba ni sunna. Ni sunna kuoga kabla ya alfajiri. Baada ya alfajiri ni lazima, kwa sababu huwezi kuswali na wewe ukiwa na janaba. Si lazima ukifanya tendo kwamba hufai kwenda kulala, afanya lala, lakini uzuri uoge kabla ya alfajiri ni sunna. Sawa lile janaba la halali, sawa la haramu. Masala ya haramu sisi ni masala mbali, lakini lau wewe ukafanya tendo la haramu, Mwenyezi Mungu atukinge na madhambi kama haya. Kisha usioge mpaka alfajiri, saumu yako itasihi haisihi? Itasihi. Bora tu iwe kile kitendo umekifanya kabla ya alfajiri. Hehe, hapa tuulize masala. Lau mtu hustarehe na mke wake, sawa, hustarehe, lakini kile kipindi cha lala salama, wenyewe zitaje injury time, au sio? Injury time huko you are dribble na boli vizuri, mara usikia Allahu akbar, Allahu akbar, na yeye uko ndani ya box. Nafikiri mmenifahamu hapa, na ambaye hayanifahamu haya maelezo si yake. Uko ndani ya box, si kwa uko nje ya box, uko ndani ya box, akatoka kwenye box, haina neno. Hata akitoka ametapika, haina neno, lakini alitoka hakutoka, bora usiendelee, usiendelee. Wewe ukakatiza, lakini ni wewe umekatiza. Gari bado umeshika breki. Sasa nyingine gari waweza kuishika breki hapa ikasonga songa mpaka mbele, lakini tutakwambia breki ulianza kuishika wapi? Huku nyuma, au sio? Nafikiri yafahamika haya, na asofahamu kwamba si yake haya mazungumzo, sio na haja uko ufahamu kitu si yako we nyamaa, utakapokuwa ni yako utayafahamu. Hutokea namna hii ni sengine mtu ka wewe Ima mwenyewe ni mtu wa marathon, masafa marefu, umeanda mapema lakini masafa marefu, na siku hiyo mashallah pengine umepambana na nyama ya kasa. Ay Allah, waweza spidi moya wewe hapa mpaka Mariakani non stop. Sasa kishtukia alfajiri wadhiniwa, na tukinena alfajiri mwadhini wa pili, mwadhini wa kwanza haudhuru, endelea wewe. Mwadhini wa kwanza haudhuru, mwadhini wa pili Allahu akbar, ukatoka nje ya box. Ukitoka nje ya box hakuna neno. Lakini hapo hapo sio wewe hata kutoka umezuiliwa, la, haitofaa. Haitofaa kabisa. Ukiendelea hata kama moya tu ukasema basi ngoja ni lupu, sitofunga hata kama nitatoa auti, saumu itatanguka. Kwa hiyo ni sunna kwa mwenye kujimai usiku wa Ramadhani aoge kabla ya alfajiri, lakini aweza kusubiri mpaka alfajiri ndio afanye nini? Aoge. Kadhalika ni sunna kusoma Qur'ani ma'a tadabburi. Kithirishe kusoma Qur'ani lakini pamoja na kuizingatia. Haitakiwi tu kusoma Qur'ani hivi hivi, tunataka tusome, tukisoma Qur'ani tuizingatie Qur'ani yasema nini, yatuelezea nini, ina maana gani. Ima kwa ajua kusoma asome, kwa asojua ende asikilizie ile Qur'ani, sikilizie darasa. Huna nafasi, angalau uwe na kaseti waweza kusikilizia maudhui fulani na fulani. Yani pangilia mpangilio ambao kwamba utakusaidia ndani ya Ramadhani kuweza kustafidi kielimu. Kadhalika usikose kwenda kuswali tarawehe, na kila ukipata mahala ambako tarawehe ni nyingi ni bora zaidi. Na ikiwa zile tarawehe ni nyingi, yani 20. Siku hizi tarawehe, zamani nilikuwa ukizungumza tarawehe hatuisi raka 20. Mimi sikumbuki ujanani mwangu kwamba kuna msikiti ndani ya Amu maisha ni mwangu kuswaliwa raka 8. Sikumbuki. Ajabu, mara kumezuka wanazuoni tu, lakini sikumbuki. Sikumbuki hata Mombasa hapa. Ngoja tuwaulizie waliokuwa zamani watu wa Mombasa. Mzee, zamani hapa Mombasa kulikuwa kuna misikiti uswaliwa tarawih raka 8. Unaona? Hii ni yani kila siku zuka wanazuoni wapya. Hata paka yeo Maka na Madina hakuswaliwi raka 8. Sijui wao waliokuwa na Maka wenye elimu zaidi. Ala kulli hali si haba. Tusitete kwamba hawa uswali 8, hawa uswali 20, lakini kila ukiswali penye 20 ni bora zaidi. Na ukipata penye 20 ambako kwamba kwa swaliwa juzu juzu, kila Qur'ani ikiwa itasomwa nyingi ni bora. Ukikosa ukapata hizi za express, manake hizi zaitwa express coffee za kina kul wallahu na inna atainaka, tena hata kul wallahu na inna atainaka huendewa mbio. Bismillahir rahmanir rahim, kul wallahu ahad, Allahu ahad, Allahu akbar. La jamani, hata kul wallahu pia mbio namna hiyo. Sangata ani. Katika makosa makubwa yanayofanyika, hunu ndio kweli, kwenye tarawehe watu wengi hawaeti sunna za swala. Na sijui kuna madhehebu gani au kitabu gani kinenacho katika swala tarawehe dua uliftitahi si sunna. Manake utaona imamu akifunga swala Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim, la, ilikuwa Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Wewe ukieta waambia bwana wewe nyamaza sana bwana, nataka ukifunga swala anza kabisa. Jamani, ni kuna dua liftitahi. Ah bwana, hiyo sunna tu. Sasa wewe alokuambia sunna hii watu ni nani? Sasa mimi nikusikilize wewe, nimsikilize mtume? Wewe kama nani? Au msikiti wangu basi swali mwenyewe. Kama wataka mimi nswalishe, niate nswalishe ni wavo mimi. Kama wataka mswali utakavyo wewe. Nini una senti? Keti na mwenye senti zako swalisha hapa. Mimi usinswalishe utakavyo wewe. Tutungeni sunna. Baada ya walallalin amin, imamu yatakiwa nyamae, lakini utasikia walallalin amin bismillahir rahmanir rahim inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Jamaa, mashindano jamanini, hii imeitwa salatu tarawih.
Wajua maana salatu tarawih? Pengine wengi hawaisi, tunakwambia kuna tarawih hiyo. Maana swala tarawehe ni kwamba walikuwa maswahaba yatarawahuna baada kulli rak'ataini, wakipumzisha kila baada ya raka mbili kwa ule urefu wa kisimamo. Kila baada ya raka mbili yatarawahuna, wakistarehe, wakipumzisha, wakijipa break. Lakini yeo tarawehe, angalia namna watu wanavyoshuka mbio. Tena kuna wengine huuliza bwana, shibu sanga saa fulani humalizika saa ndefu hiyo hiyo shibu, kuna tarawehe ndefu. Taka tarawehe juzu uchache, juzu moya, juzu ni makara 20, kila rakaa kara rakaa kara halizidi dakika 3, hakuna kara huzidi dakika 3. Kila tu salala. Kisha ati huyu ataka ibada, apenda mno swala, apenda mno Qur'ani. Wengine ukiwaambia jamanini, tubadilishe tuswalini kwa raka 20, tuswalini raka 20 kwa juzu juzu, kwambia tutaharibu nidhamu ya wazee. Wazee walieka hivi walijua. Sawa, maneno mazuri, lakini nikuulize, wazee zamani walikuwa wanajuzu kabla ya tarawehe, walikuwa wanajuzu baada ya tarawehe, wanajuzu baada ya swala alfajiri, wanajuzu kabla ya swala dhuhuri na baada ya swala dhuhuri, wanajuzu kabla ya swala alasiri, wanajuzu kabla ya swala alfajiri. Nyinyi leo mnajuzu ngapi kwa siku? Wale wazee ilikuwa ile swala tarawehe ni swala tu, lakini Qur'ani wanazojuzu kadhaa wa kadhaa. Tufahamiane, ile Qur'ani ilikuwa ikisoma juzu hazipungui hisbu kwa siku, haipungui hisbu 5 au 7 husomewa mbali hizi, mbali hizi za msikitini kusomwa, mbali za mtu kusoma yeye akiwa peke yake. Lakini sisi tumekuwa hatuna tena nafasi, basi angalau katika swala hatuwezi kusikilizishana ile Qur'ani. Na ukia mtu atakuwa mkali, atikisha yeye ampenda Mwenyezi Mungu, ampenda na mtume mkali, hatutaki sisi bwana, tutakuharibiwa bwana, tutakuharibiwa nidhamu ya wazee. Nani alikwambia hiyo mkuharibu nidhamu ya wazee? Na huyo mzee wako ikiwa atakasirika huko kaburini kwamba sasa Qur'ani yasomwa, huyo si hafai kustahiki kuwa mzee wa kuheshimiwa, bali atafurahi kwa sababu yeye alifanya sunna, aliyeka tarawehe fupi, sasa kwa swaliwa urefu kiasi swali wao, na yeye atakuwa apata nini? Bonus yake. Lakini baadhi ya misikiti hawataki kufahamu. Kwa hiyo mimi nakwambia taua mahala ambako kwamba kwa swaliwa raka 20 kwanza. Pili, raka 20 zile ni kukiwa usomewa juzu ni bora zaidi, na iwe ni kwa makini, taani, utulivu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mahadhi watakayo, mimi sina mahadhi. Arrahmanir Rahim, namna hiyo, ashuke aya baada ya aya, sio wewe basi ni juzu basi utashuka nayo alif lam mim dhalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun alladhina kafaru rabb. He, taratibu wewe. Aya ya kuohofisha watu haihofishi, aya ya kubashiria watu haibashiri. Hatuyui hapa hii aya hutubashiria pepo, hatuyui aya hii hutuhofisha sisi na moto. Wewe zote umekuwa uzipita namna moya, hata uzingatie hii aya yatuhofisha sisi na adhabu ya kusengenya. Isome mpaka watu wafahamu kwamba hapa kuna makamio. Hii aya yatubashiria, aya huzungumza mambo ya mahur laini, some kwa utamu. Aya huzungumza mambo ya moto, some kwa ukali na kwa nini, mpaka mtu afahamu kuna nini leo hapa. Hiyo ni aya za kuzungumzia moto. Lakini wewe tumekuwa hatuoni tofauti baina aya za kuzungumza moto na aya za kuzungumza pepo. La, huyafaa kuwa msomaji wewe. Afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu asema hawaizingatii ni Qur'ani, au kwenye nyoyo zao kuna vifiniko, haiyafika hii Qur'ani kwenye nyoyo zao. Zingatia. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir.
Tumeisahilisha hii Qur'ani kwa ukumbusho. Uko mwenye kuwezeka nayo, uko mwenye kukumbuka, atakayesomwe kwa utamu. Kwa hiyo tarawehe raka 20 ndiyo itakiwavo, na kadhalika kila kukiwa kutasomewa Qur'ani kwa wingi ni bora zaidi, na wenye kusoma kidogo kidogo twawahusia, tungeni sunna, tungeni utulivu ndani ya swala, si mashindano. Wengine huambiwa akiingia ule chapchapu tutakava time tena, watu wekeana na time bwana, tutataka saa fulani tumalize, sawa sura ndefu sawa sura mfupi, time bwana. Umemwona mwendani wako henda haraka haraka, hela na wewe jitahidi bwana, salala wewe na wewe ukokota mno, umekuwa kama yongo. Yaani ule imamu ambaye kwamba ni express ndo husifiwa, haitakiwi, haifikii malengo ya ile ya tarawehe. Kadhalika ni uzuri katika Ramadhani kukithirisha kufanya amali njema, kufanya amali njema, kutoa sadaka, kuunga zao, kuketi itikafu msikitini. Na kumi la mwisho mbora zaidi, ni bora zaidi. Ila je, wanawake ni uzuri kuketi itikafu au? Wanawake kila wakiketi nyumbani mbora. Mwanamke jamanini, tunene ni ukweli, kila akiwa nyumbani ni bora. Na haswa wanawake tunataka kuwapa wasia, jamanini, wanawake hela punguzeni mapambo. Wanawake wa Kiislamu mmezidi namna kuipamba salala. Manake hawa wanawake wasoko wa Kiislamu ni hayo huvaa nguo zifupi fupi tu, lakini hawana ma makeup wala na nini sana kama hawa wetu wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu jamanini, huipamba. We Ramadhani utoke umeitia ma makeup, hawe una saumu gani we? Umevaa shuga limekubana, he, saumu hiyo iko wapi? Ukwambia hii Ramadhani hakuna anayekutamani, aliyokuambia ni nani? Manake wengine ni kweli hadithi iko kwamba Ramadhani mashetani hufungwa. Kuna kijana mmoja alimuuliza shekhe, Shekhe, tumeambiwa kwamba hadithi yatuambia kwamba Ramadhani shetani hufungwa, mbona watu basi umkosea Mwenyezi Mungu unena? Shekhe akamwambia, kwani ule shetani humpoteza ule ambaye si shetani? Ikiwa yeye mwenyewe ni shetani, ana haja tena shetani mwingine? Kuna wengine wewe wenyewe mashetani, hana haja kutumiwa shetani, yeye mwenyewe ni shetani. Shetani hutumiwa ule ambaye si shetani, au sio? Sasa ikiwa yeye mwenyewe ni shetani, kuna watu wao wenyewe mashetani, hawana haja tena kutumia mashetani, wao wenyewe mashetani. Sasa hufungwa mashetani kwa wale ambao kwamba wao si mashetani, wasishawishiwe. Lakini wale ambao mmeshetani siku zote wao hawana haja kufunguliwa shetani wala kufungiwa shetani, wao wenyewe mashetani. Kwa hiyo afungiliwe kitu gani? Kwa hiyo wanawake jamanini, na wanawake utakuta ni ukhti yangu, ni mke wangu, ni mamangu, ni binti yangu, na wewe ni hivyo hivyo. Tuwadhibitini jamanini, sawa Ramadhani, sawa iso Ramadhani, mwambie si haki namna hiyo ifanyao. Safari moja kuna bwana mwali mwambia mke wake, mke wangu mimi si radhi utoke namna hiyo, kuvaa mashuga namna hiyo, kutoka na kujipamba namna hiyo. Akamwambia mume wangu, utaniwekea ihraji mbele za watu. Yani ihraji ni kama wanitoa nishai mbele za, yani wanikosesha thamani mbele za watu. Mimi nende nimevaa buibui halina kala yoyote, buibui rangi moya kama kaniki, nende mbele za watu hata sina hata kijimeka hapo kwa mbali, nitaonekana sithaminiki. Akamwambia, wewe wataka mbele za watu nisikufanyie ihraji, wewe nifanyie mimi ihraji mbele za Allah. Sasa ni afadhali wewe nikufanyie ihraji kwa watu, wala wewe usinifanyie mimi ihraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuogopeni Mwenyezi Mungu. Kwani lazima ende na makeup? Kwani zifanya kazi makeup? Fanya kazi ni akili yake. Lakini wanawake wamedanganywa, uje uonekane smart smart hivi.
Si muhimu aonekane smart. Kuna wanawake wengine kwenye mashirika mengine utafikiri wana bidhaa ni wao wauzwao, wameivalia hushinda tai. Manake we ukia badala ya kuangalia zile TV zilizoko pale kwenye shelf, kwa muangalia yeye, waweza kumuuliza dada, na wewe bei gani? Maana alivyoitengeza utafikiri hata yuwazanywa na yeye huuzwa. Hela mtu mkataji tikiti, makeup hiyo na tikiti yahitaji nini? Hela makeup huhitaji hela tikiti huhitaji makeup. Wewe uko kwenye mabasi haya yaliyoko Mwembe Tayari, pia uje na zi makeup, uwe umeivaa nguo zimekubanabana, sikukosa haya na heshima. Kwani ukia na jilbabu, ule mteja atakaokuya tikiti ya Nairobi iko saa ngapi? Saa 3. Da, mbona sikuoni sura zako? Wewe utaka tikiti, utakunona sura zangu? Wewe utaka tikiti, utaka sura zangu? Kuna vitu hata havina haja, lakini wenyewe wanawake wamekuwa rahisi, wameitolea, yani wamekuwa bure, wameikosesha thamani. Ule mmoja alimuuliza babake, baba, mwanamke ajifinikao na asoifinika ni upi mwanamke ambaye kwamba ni muthakafa, yani mwanamke educated, au mwanamke ambaye kwamba katika jamii athaminiwa? Akamwambia, mwanangu, nitakupa jibu. Akatoka naye mpaka dukani, twende. Akamwambia, hebu nitolee paramandi hapo. Sasa katika zile paramandi kuna nyingine ziko ndani ya mifuko, kuna nyingine zilikuwa zimeshatoka ndani ya mifuko. Akamwambia, huyu mpe hiyo ambayo iko ndani ya mifuko. Ba, utanipaje iko nje ya mifuko? Hujui imetambawa na nini, hujui imeingiwa na nini. Akamwambia, huyu ndio mwanamke alioisitiri na mwanamke asoisitiri. Hunu ndio mfano nakupa mwanangu. Unaona wewe umekataa paramandi iliyokuwa wazi, huyu ndio mwanamke aliyokuwa wazi. Na huyu mwanamke aliyojifunika ndio hii paramandi iliyokuwa ndani ya karatasi. Hakumtolea aya, hakumtolea hadithi, akili tu yatosheke. Lakini wanawake wamekwenda sijui mpambana na kidudu mtu gani, amekwenda kuwadanganya kwamba mambo ya kuisitiri, mambo ya nini, ampitiwa na wakati. Haketini muangalie kupitiwa na wakati. Kuna watu hawai kukata tikiti ya kuangalia nyinyi wakaenda zao. Ukwambia sasa, makini shati ya pointi. Yeye ana madhambi na wewe uliosababisha akuone madhambi. Wewe mwanamke uyue utokayo nyumbani umeipamba, umeitia lipstick, umeitia manini na manini na manini, ukapita ndiani, kila anayekuangalia yeye hana adabu, na lakini ambaye hana adabu namba 1 ni wewe. Wewe ndio uliowasababisha watu wakose heshima. Wewe ndio uliowasababisha watu wapate madhambi ya kutazama. Na mumewe ndo hana adabu namba 1. Kwa sababu angekuwa na adabu angekuwa na ghera. Jamani, ni ghera, yani ghera ya mume kwa mkewe ni kutokubali mkewe atamaniwe na watu wengine. Nimewahi kukitoa kiswa hichi, kilinikuta mimi, yani hizi zita niliziona live. Tuko airport, mmekaa mimi na kijana mwingine, simu yui, na kule kuna jamaa na mkewe wenda honeymoon. Mkewe meipamba, usiulize tena, mwanamke akiwa handa kuolewa ajipambavyo. Huyu kibarobaro amekuwa kila akishika simu yu chati, lakini huku mato yote yeye chati, mato yote yako kwa yule mwanamke. Yule barobaro mwingine akaniambia mimi, yule mumewe ule, ustadhi, hebu zungumza shekhe, zungumza naye bwana, mate kuangalia angalia wake za watu. Nikamwambia wewe usiangalie wake za watu, na wewe mke wako msitiri. Kama ulikuwa umemsitiri huyu amemwangalia. Sasa wewe utukue mwanamke original, si picha, umweke Mbeya barobaro. Ulikuwa unataka barobaro afanye nini? Kama ule barobaro ni muhadhab kweli, atafinika yeye mato. Lakini barobaro barobaro, damu uchemka, ngoma umemwekea Mbeya mato, tafinika, mwishowe tachoka. Kama wewe hutaki. Sasa wewe fikiria, huyu ni mmoja tu hapa, ni wangapi wewe ndiani wa kutazamia wake mkeo? Ati kisha yeye wampenda mke wake. Wallahi mimi huambia wale wanawake watokao wamejipamba, waume zenu hawawapendi. Kama walikuwa wamewapenda wangewaonea wivu. Wewe utatoka iye watu wote wakuangalie mke wako wakutamanie. Ajabu wao wanawake hawakubali sisi. Angalia wanawake watupendavyo sisi. Wewe mwambie mke wako, mimi kule kazini bwana nikenda, wallahi wale wasichana wa kule huvaa vibaya vibaya, usiende tena kazini huko. Muona atakasirika mwanamke, lakini wewe ukasiriki mume tena akikwambia Tengine mtu utasikia huambiwa sana mkewe, yule bosi wangu sijui yuanitaka kama yuanitongoza tongoza. Mimi naamini hapo mke wangu wao atadunda tu. La haula wala quwata illa billah ila aliyul azim, khabith alamal. Yani wewe waambiwa haswa na bado mimi nakuamini wewe, hakuna wezao wewe, kwa mimi umefika hapa. Badala kumwambia mke wangu, wajua maana kukutongoza ni hiyo ndia wendayo wewe. Kwa hiyo kwa ndia sasa usitie wanda, labda ikiwa kuna kitu atakakutia, tia siki kwa mbali katika hilo buibui lako, akuonaye ashike pua au jitietie mashizi. Lakini wewe ukamnunulie mablue lady, ukamnunulie sijui mafuta gani, mke wako atoke, kisha huna. Wallahi wanawake ushinda wanaume wengi katika wivu. Wewe mwanamke wewe, ingia kwenye gari, mwambie mke wangu keti hapo na mwanamke mwendani wako, mimi nitaketi hapo kuna mwanamke. Akwambia aah. Lakini yeye mwanamume aweza kumwata mume mkewe, keti tu hakuna neno, huyo ni bro. Ha? He, yawezekana namna hiyo, lakini mwanamke hakubali. Angalia mwanamke wewe ukiipamba, yeye ataka mwanamke aonekane smart, lakini ukwambia bwana tahadhari, manake ulivyotokea leo hatari kwa usalama. He, inamisha mato. Mtu akikuangalia akikufungia ito moya, wewe funga yote mawili usimuone. Si amekufungia moya, wewe mfungie yote mawili, haya atakuona. Mkeo ukwambia namna hiyo nini? Akuprotect. Lakini sisi hatuwa protect wake zetu, tutawata watoke namna utakavyo. Kwa hiyo funga hii Ramadhani na usiwe ni sababu ya kuwafunguza wendani wako ndani ya Ramadhani. Kadhalika hakikisha jamanini, katika makosa makubwa yafanyikao wengi husikitisha, tahari iftar an halal. Hakikisha ukufuturu futuru kwa halali. Afadhali uye msikitini una mai kuliko kujepa, kuliko kutukua mali ambayo hayasihi ukafungulie mwadhini. Hakikisha umepata kufuturu kwa halali. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba hayafai katika Ramadhani, tarku lagwi wal mushatama, kuata kunena maneno machafu. Kuna watu hata stori za mipira mpaka Ramadhani. Yule fulani fulani ameenda timu fulani, ya kuhusu niende kokote, wewe atakiani? Wewe umekwenda msikiti gani? Yaani mambo ya timu pia Ramadhani sisi tumekuwa tuna timu. Ramadhani pia huwazungumza watu la yusminu wala yughni min juu. Mimi siku moja naliwahi kumwambia mtu akakasirika, lakini ndio ukweli. Nikamwambia, wewe penda sana timu fulani. Wallahi ikifungwa silali. Kamwambia huona hiyo ukifa ufufuliwe na wao. Usiniombe. Basi yani kuwapenda. Si wewe wapenda? Na mimi napenda bwana, wallahi ikifungwa uona kosa raha. Basi inshallah takuombea Mwenyezi Mungu ukifa ufufuliwe kwenye na wale maplayer wa timu hiyo. Uona hii, ustadh. He, mbona ustadh unatakia mabaya? Oh, si mimi, ni wewe umewapenda. Wapende masahaba. Yaani kuwapenda watu hao? Mpaka Ramadhani wewe wafikiria wao, mpaka Ramadhani waangalia habari zao. Subhanallah. Yaani Ramadhani pia ukimwona ameshika simu utaona usoma Qurani, kumbe usoma. Kisha umwambia mwandani wake, bwana tushamnunua. Mmenunua nini? Tumeshamnunua. Umetoa shilingi ngapi wewe? Imekuwa yeye hununua. Bwana umesikia? Bwana ili jinga kweli nini? Ashamuuza bwana, amemuuza, ameuza nini? Amemuuza player. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hey, tuweni na akili jamanini. Kisha mtu hisabu yeye ana akili, kuketi yeye saa zote ni kufikiria fulani imeingia au fulani imetoka, fulani imefunga, akifungwa ya kuhusu nini? Akifunga wapata nini wewe? Nilifurahi neno la mtu mmoja aliulizwa, bwana bado wewe uko timu fulani? Akanena mmetoka. Mbona bwana umetoka? Kana walipwao hutoka, mimi wa bure uketiani. Wale walipwao nao walitoka, hawe wa bure uketiani. Walipwao hujiuzulu, kwa nini wewe usijiuzulu? Jiuzulie mbali, utapata nini? Kwani wewe wapata nini sasa?
Stress tu. Kuna watu wameteta na wake zao, bwana hebu tafadhali niate mimi mwenyewe nina stress zangu. Stress zako nini? Nimetolewa UEFA. Haula, ndani nimetolewa peponi. Sasa hebu tutieni akili paka Ramadhani basi, paka Ramadhani. Wanawake nao wana hizo zipendi zao za kina ZTV paka Ramadhani. Paka Ramadhani yeye hamu hivi, huyo afikiria itakuwaje tarawehe na kipindi. Tena ukwambia tarawehe kipindi, tarawehe kipindi, hajui afanye jambo gani, hajui afanye kitu gani ambacho kwamba ni ashike tarawehe au awate kipindi. Akenda kwenye tarawehe henda, lakini nkama kaannama yusaquna ila almaut wa hum karihun, utafikiri upelekwa kwenda kuuawa. Yenda kwenye tarawehe, lakini huku mwili uko msikitini, moyo uko nyumbani, ufikiria si huyu leo atamjibu nne. Yeye uko ndani ya swala na ufikiria, akiingia nyumbani hamu, nipeni habari inkuwaje, kisha alimjibu nini? La, Ramadhani ifarighishe, ni wewe na Mola wako, ni wewe na ibada yako. Tukimalizia kwa sababu yao ndo twafunga darasa insha Allahu taala, ni mpaka hili darasa la usiku. Hakuna darasa Ramadhani saa hizi, watu watakuwa kwenye tarawih. Darasa la usiku insha Allahu taala mpaka tumalize sita, maana sisi pia sita wankama Ramadhani, tumalize sita. Tukimaliza sita insha Allahu taala tutawatangazia ni lini twaanza. Wasia wangu, tafadhalini, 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 Waislamu tusitete kwa ajili ya mwezi, tusitete kwa ajili ya mwezi. Atakaye kufuata Saudia nafuate, atakaye kufuata Jamaika nafuate, atakaye kufuata Amerika nafuate, atakaye kufuata Israeli nafuate, na sisi tufuatao mbingu zetu tuwateni, msitulaumu. Kila mmoja na uhuru wake. Sisi hatutowalaumu, fuatani nchi mutakayo. Manake ukweli wa mambo kufuatwa Saudia tu, hakuna nchi nyingine. Na Mungu ajalie mara hii nitaka kuonekane mwezi ule nchi ambayo kwamba hupingana na Saudia. Mara hii ni ya Rabbi, mimi naomba uonekane Qatar, tuangalie watu watafunga. Si Qatar, manake kuonekana Qatar Saudia hatofunga. Guarantee. Ukionekana Qatar Saudia hatofunga, na ukionekana Saudia Qatar hatofunga. Ukionekana Qatar Dubai hatofunga, ukionekana Dubai Qatar, guarantee nawaambia. Sasa tuangalie uonekane Qatar, tuangalie twafuata ni mwezi au twafuata ni nchi. Ala kuli hali hatuwalaumu, wafuate watakapo, lakini sisi tuombalo na sisi tufuatao hii mbingu yetu, alhamdulillah, kwa mbingu yetu pia inao mwezi, tuwateni tutakavyokufuata na sisi kihuko, lakini isiwe ni zita. Hey, fulani imefanya kadhaa, mmekwambia fuata nchi utakayo wewe, lakini yatakubainikia kwamba haya mambo ni siasa, hii mambo si dini. Ya yeo tunataka mwezi wa hapa, yeo hatutaki mwezi wa hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.